Akina baba mpo? Tupo. Akina baba mpo? Tupo. Akina baba nguruma. Nguruma kama panya. Ewa kamweni. Makasi. Poleni sana na kazi. Mheshimiwa mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa kijiji, mheshimiwa diwani, mheshimiwa katibu kata, waheshimiwa viongozi wote, waheshimiwa wananchi. Nina furaha sana kuwa hapa. Toka nimerudi toka bungeni, nimekuwa katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Sijawa na ziara ya kutembelea, sijatembelea kwa ziara kama hii sehemu yoyote wala kijiji chochote. Nimekuwa zaidi nikitembelea kuangalia maendeleo kwenye kata mbalimbali. Nina siku chache itakiwa niwe nimeshaondoka. Ukiangalia wabunge walio wengi saizi tayari wameshafika Dodoma, kwa sababu tunaanza vikao vya kamati Jumatatu. Kwa hiyo wengi wamesharudi Dodoma, lakini mie bado nipo, naendelea kutafuta njia za kuongea na wananchi. Lakini kwa Boimanda nilikuwa nimeamua na nimekuwa nikifuatilia. Najua mliniambia kero nyingi mara ya mwisho toka kwenye uchaguzi, nilikuja hapa mkaniambia kero, nilikuja kuwashukuru mkaniambia kero. Nipende kusema mimi nimeendelea kuishughulikia kero zenu kwa nguvu sana. Inawezekana msione matokeo yote, lakini mipango ya kushughulikia kero zenu nimeendelea nayo kwa nguvu sana. Tukianza na barabara, ndugu zangu, mimi nilifanikiwa kufanya ushawishi mkubwa sana wa kupata fedha kwa ajili ya barabara zetu, na tukafanikiwa kupata fedha za kutosha kwa ajili ya barabara. Nilipata fedha kuliko hata wabunge wengine. Nilipata fedha za barabara kwa ajili ya Njombe mjini, lami na kazi inaendelea. Lakini nilipata fedha kwa ajili ya barabara za maeneo ya kiuchumi, matengenezo, ili ziweze kupitika. Hata nzima ya Matola nimefanikiwa kupata barabara za kutosha. Na barabara yetu ya kuja hapa Boimanda kama nilivyoahidi, nimefanikiwa kupata fedha za kutosha. Na mkandarasi akachaguliwa wa kufanya kazi, anaitwa GS. Kwa sababu ya wingi ule wa fedha, huyo mkandarasi kwa utaratibu ambao wamejiwekea, maana sasa kwenye kutoa kandarasi mimi simo na sitakiwi kuwemo, ndio utaratibu, na diwani naye hatakiwi kuwemo, ndio utaratibu. Serikali iliunda chombo kinaitwa TARURA. Sisi tukipigana, tukipata fedha, tunasema tunaomba hizi fedha, serikali inakabidhi TARURA. TARURA wamepewa jukumu la kuchagua wakandarasi ili wafanye kazi na wawasimamie. Kwa hiyo kazi hiyo TARURA walifanya. Kwa hiyo mimi na diwani kazi yetu tumefanya, fedha zimepatikana. TARURA kazi yao wamefanya kwa kiasi, kwa kuchagua mkandarasi. Kazi ya pili ni kumsimamia mkandarasi.
Wao ndio waliotuahidi tuchangie mchango wa 20,000 na tumeweza kujenga hii foundation hiyo imekamilika, na tuliahidiwa. Mwenyekiti huyo wa kijiji alisimama na kujinadi kwamba nyinyi jengeni tu, hela ya serikali zimekuja nyingi tu. Tukasema sawa. Tena akatuahidi kwamba vunjeni, tunavunja na hayo ndani ya mwezi mmoja, ila wananchi tulizuia. Tukasema bwana, una uhakika hela zitakuja? Akasema tunawaja ndani ya miezi mitatu patakamilika. Sasa hili mnawapa ugumu hawa viongozi. Sisi tunaona kama mtendaji hapana kazi. Kwa mfano kama hakuna shughuli za maendeleo ya kijiji, mtendaji ana kazi gani? Kwa hiyo ni jambo ambalo ahadi zinazotolewa na chama chetu cha Mapinduzi ziwe za halali. Rais amesema hivi, jibu hoja usichukie. Kwa sababu tunapoongea hivi inawezekana Chama cha Mapinduzi mnachukia. Msichukie, mtujibu hoja. Kwa nini mnawaahidi viongozi wetu kwamba mpaka tunachukizana na hao jamaa? Mwenyekiti na mtendaji na sisi wananchi ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu wametuahidi, tumesomba mawe, tumejenga msingi, tumekamilisha, tumeleta tofali, lakini utekelezaji haupo mpaka leo.
Kama wale hawataki kuja hapa mjini, hawataki kuja huku kijijini, walimu hawa vijana wachukuliwe ili tuweze kuendesha kutimiza angalau hata lengo lile. Watoto wetu wanakwenda pale, tunasema wamefeli, kumbe walimu hapa ni wachache. Hata kufika kule unakuta kila mmoja anasema habuko ni hatebu, haelewi, anabaki anasema mimi nimesahau Boimanda, Boimanda wapi? Kwa sababu education ya hapa imekuwa ni ndogo mno, nguvu ya walimu haipo. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, ni kweli unasema TANESCO watakuwepo hapa, labda kwanza inatakiwa wafike hapa watoe shule. Unajua hata kuingiza umeme ndani ya nyumba kuna vikorokoro vingi sana. Kuna hitaji yule atakayekuwa amenani nyumba ile design fundi aliyokwenda kufanya taratibu zile, nyumba inaweza kaungua. Sasa inatakiwa wale watu watoe shule ili watu waweze kufanya taratibu zinazotakiwa. Kwanza tupate shule, halafu ndio tuweze kufanya. Watu wengi hawakuingiza umeme kwa sababu shule hawana. Mkandarasi watampata wapi? Kila mmoja, hata mimi hapa mimi ni fundi, nitatengeneza nyumba ikiungua watamdai nani? Mimi ni fundi nitengeneza, nishalipwa, nimeondoka.
Kijibu mbele yetu hapa ndio tutaona kama wanajiuma au vipi. Kwa hiyo tutawasimamisha nao wajibu. Na inawezekana na majibu mazuri tu. Tuanze na hili la umeme la TANESCO. Ni kweli tunaposema kwamba TANESCO wanakuja kuanza shughuli hiyo, nakubaliana kabisa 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 na Mgimba. Ni pamoja na elimu, kwa sababu TANESCO hafiki anakaunganisha tu umeme, lazima kuwe na wiring mle ndani, ilifanyike kwa viwango gani. Kwa hiyo wanakuwa na utaalamu na timu nzima ya kushauri.
Swala la walimu huwa naliongelea kila wakati, na kama anavyosema mbunge tunapigana nalo sana sana, especially sisi wa kata za pembezoni ndio waathirika wakubwa, sisi tunatoka kata hizi za pembezoni, na ndio maana hata kule halmashauri huwa nasema mheshimiwa mbunge, tutoke na mtazamo mwingine kujenga nyumba za kisasa za walimu, au ni huwa anachukulia neno watumishi, kwa sababu nyingine inayowakimbiza huku na hiyo imo, hiyo nayo imo. Kwa hivyo swala la walimu ni issue. Mimi kuna mwaka niliwatoa wengi pale mjini, nataka niwaambieni walirudi wote na wengine kuhama. Sasa walivyorudi na kila siku wanawaambia, yani yale magonjwa mimi siyaelewi. Yani ukisoma lile licheti utakapopaona ni kwamba anatakiwa awe karibu na daktari. Na aligonjwa lile umuulize yeye anaumwa sehemu gani, ndio aseme inaniuma kwa hapa. Kwa hivyo ni shida. Kwa hivi kama alivyosema mheshimiwa mbunge, hebu tuachieni, tunaendelea kupambana nalo hivyo hivyo.